Unajua, Young Africans inaweza ikawa timu peke yake ambayo itaenda kwenye hatua ya robo fainali kama wataendelea kucheza hivi, kwa sababu tunazungumzia raundi mbili kwenye kila kundi, klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans inasalia timu pekee ambayo ina alama 4 kwenye mechi mbili. Simba Sports ana alama yoyote kwenye group stage, ambapo amefungwa mechi ya nyumbani, amefungwa mechi ya away. Azam FC naye vile vile amefungwa mechi ya nyumbani, amefungwa mechi ya away. Unamzungumzia pia kikosi cha Singida kimefungwa away, kimesare nyumbani. So Young Africans ndio timu peke yake na sasa hivi ambayo imepata ushindi nyumbani na kusare ikiwa na alama 4, huku Singida wao wakiwa ndio timu nyingine ambayo imepata angalau sare kwenye michuano ya kimataifa up to date. Haya si mafanikio kwa kiasi kikubwa sana. Tunaweza tukawa tunagundua kwamba tunafanya vizuri kwenye level fulani. Yaani ligi yetu tumeshajua kwamba kwenye group stage tutapeleka timu, lakini the way ambavyo inabidi tucheze kwenye hatua group stage na kupata matokeo imeendelea kuwa mtiti. Lakini Young Africans hawawezi kujipa insurance ya kwamba wataenda kwenye hatua inayofuata, kwa sababu watakuwa na mechi ngumu sana zinazofuata. Watakachohitaji Young Africans kuwa nacho ni ku make sure kwamba mechi mbili za nyumbani zote wanapata ushindi. Mechi mbili za nyumbani zote wanapata ushindi dhidi ya JS Kabylie and then dhidi ya Al Ahly. Hizi mechi mbili zote Young Africans wakipata ushindi wanafikisha alama 10, automatically Young Africans watakuwa wameingia katika hatua ya robo finali kwa mara nyingine tena, na inawezekana ikawasaidia kupanda viwango vya CAF na kufika kwenye hatua kubwa zaidi. Young Africans chini ya kocha Pedro, chini ya Engineers, naamini kabisa wanaweza kufika kwenye hatua ya robo finali kama performance yao itaendelea kwa hivyo. Asante and bye bye.